Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA wameandaa mjadala utakaoangalia mustakabali wa taifa kwa miaka 50 ijayo, huku ajenda kuu ikiwa ni amani na utulivu, rasilimali za taifa na maendeleo ya kiuchumi pamoja na elimu kuelekea katika miaka 51 ya uhuru wa Tanzania. Mgeni rasmi katika ufunguzi ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe, ambapo mjadala utaongozwa na wataalamu mbalimbali wa masuala ya kijamii akiwemo Dr. Haji Semboja, Usumalia na Mheshimiwa January Makamba. Mjadala utakaofanyika siku ya tarehe 9 Disemba katika ukumbi wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kama wanataaluma tunapaswa kutoa msukumo wa mustakabali wa taifa katika kujadili masuala ya kijamii na kisiasa, ili kusudi watendaji kama ni watekelezaji wa serikali wao kwa nafasi yao waweze kuona ni lipi bora, ni lipi lisilo bora. Sisi kama wanataaluma tutasema kwamba hili haliko sawasawa, halikutendwa vizuri, tumeona lingefanyika kwa njia moja mbili tatu. Kwa hiyo watendaji wana nafasi yao ya kutenda kutokana na mustakabali ya mitazamo yao pia.
Hili la elimu limewagusa wasomi, wanazuoni na kutoa japo machache yahusu elimu ya Tanzania tangu uhuru kuelekea kwenye mjadala mnamo tarehe 9.
Kikubwa zaidi kwenye masuala ya elimu. Sasa hivi mtu anaona ni kwamba afaulu ili aweze kupata kazi nzuri. Na ukiangalia maofisi mengi na organizations zinavyozidi kuja, wanabase sana kwenye GPA. Hawaangalii ni IQ ya mtu ikoje. Na ndio maana unakuta mara nyingi mtu unakuwa ni shule ya madesa. Yaani tunasoma ili tuweze kupata GPA kubwa na tuweze kufaulu.
Mfumo wa elimu ulivyo sasa hivi hauwezi kumtengeneza mtu moja kwa moja ili aweze kujiandaa na mustakabali wa maisha yake ya baadaye. Kwa sababu hili unaweza kuliona moja kwa moja kwa kuangalia watu ambao labda wanamaliza katika ngazi mbalimbali za elimu. Unaweza kufuatilia watu wanaomaliza darasa la 7, watu ambao wanamaliza elimu ya form 4 au watu ambao wanamaliza elimu ya form 6. Bado wakienda mtaani, hata kama watakuwa na elimu kiasi gani, hata mwanafunzi amemaliza form 6, lakini hana uwezo wa kufikiri katika matatizo yake ambaye atakuwa nayo, anaweza kujikwamua kwa mtindo gani.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Longido Upanga Mashariki Ilala jijini Dar es Salaam wameeleza kukosa muda wa kupumzika kutokana na shughuli za ujenzi zinazoendeshwa na kampuni moja ya ujenzi ya Wachina katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema bila taarifa yoyote ya kuhusu ujenzi huo nyakati za usiku, ujenzi huo umezidi kuendelea na kuwatesa kisaikolojia hata kukosa usingizi. Na hata hivyo, Kurasa ilipojaribu kuwatafuta wahusika ili kulizungumzia hilo, ilikuta geti limefungwa na hawakutaka kuongea chochote.
Watu hawalali. Mchana tunaweza tukajikinga, utatoka nyumbani kwako, lakini usiku twende wapi? Kelele moja kwa moja, kuna lichuma lao huko linapiga kelele. Sisi wenye ugonjwa wa moyo unaweza ukataa ukazimia. Sasa jana ndio ikawa kwa kweli tukawa hatuwezi, tukawaita polisi waje waangalie kama ni kweli inaruhusiwa. Polisi wamekuja wa Central, tunawashukuru sana manake walikuja promptly, wakakuta malori yalikuwa 6 yamepangana kutoka kule mpaka huko. Wakakuta ndio mavyuma yao yanapiga kelele kweli kweli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mahakama ya Rufaa nchini Tanzania imesikiliza kesi ya rufani ya kupinga kutenguliwa kwa ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema iliyofunguliwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaoitaka mahakama hiyo kumzuia Lema kukata rufaa dhidi ya hukumu iliyotengua ubunge wake. Katika maelezo ya jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Natalia Kimaro, limesema kuwa kesho litapanga tarehe rasmi litakapotoa hukumu ya kama Godbless Lema ana haki ama hana haki ya kuendelea na rufaa yake.
Tumefanya vizuri. Nikisema tumefanya vizuri na maana kwamba mawakili wa pande zote mbili walikuwa wamejiandaa vya kutosha na mpambano ulikuwa mkali kweli. Sasa mzigo wa wateja wetu tumeutua kwa wa mahakama ya rufani. Wao sasa ndio watakaa waamue kwa sahihi na nani hayuko sahihi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni?
Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.